Hili jambo twendeni kwa haraka, mchakato wake uishe mapema ili hawa watu wadau waweze kupatikana, uwekezaji wake uweze kufungwa, ili mwisho wa siku hizi kero za ubambikiaji ziweze kuondoka. Eneo lingine, swala hili la sabotage. Kweli unakuta serikali imejenga mradi wa bilioni 1, unakuta serikali imejenga mradi wa milioni 600, milioni 500, eneo ambalo halina maji, lakini mwananchi tu ameamua tu kwamba yani ili bomba sijui linamkera, anaamua na analipasua, watu wanateseka, watu hawana huduma ya maji, hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Tumekwenda na hilo eneo tumeliona lipo kisheria. Mwananchi ambaye kwa maksudi tu anaenda kuhujumu miundombinu ya maji, sisi tutashirikiana naye. Hatutomuonea haya mtu yoyote ambaye tunaona anatukwamisha kwenye jitihada zetu. Tumekuwa tukifanya hivyo si kwa handisi tu kwa maana ya ubadhirifu wa fedha, lakini hata kwa mwananchi. Tumeona baadhi ya jumuiya za watumiaji maji wanakusanya pesa badala kuweka kwenye akaunti wanagawana, leo mwenyekiti, kesho katibu. Tumeendelea kuwashughulikia, lakini kikubwa tunaenda mbali, kila jumuiya itakuwa sasa na technician kwa maana mtaalamu, lakini pia na muhasibu ili kuweza kudhibiti na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Lakini kubwa hili leo tunawaomba tena sana watu wetu wa habari kutupa ushirikiano. Eneo ambalo mnaona lipo jambo hilo, tupo tayari kupata taarifa na sisi kuweza kulishughulikia kwa haraka. Lakini eneo lingine, hasara juu ya huu mradi. Hasara ni kiasi gani? Nakumbuka ile miradi 177.
Ilikuwa imepimwa kwa takriban bilioni 66, lakini sio hasara kimsingi, kwa sababu miradi mingine tumejaribu kuirekebisha katika
Sawa. Kama bilioni 67.
ilikuwa ndio
Ile miradi ya kichefuchefu dadangu uliouliza, gharama yake ilikuwa bilioni 67. Nasema kama mtakuwa mmeninukuu kwamba sisi Wizara ya Maji tumeidhinishiwa na Bunge bilioni 607, bilioni 680. Lakini Mheshimiwa Rais katika maelekezo yake na katika wizara ambazo zinatakiwa ziongezewe fedha kutokana na hiyo tozo ni Wizara ya Maji. Ndio maana leo nimekuja hapa kwa ujeuri mkubwa na nguvu kubwa ambayo ametupa rais wetu. Tunakwenda kuanzisha miradi 1176 vijijini. Kwa hiyo hiyo ni jambo kubwa sana. Ile pesa ambayo wananchi wanaotozwa ndio inaenda kutatua matatizo ya maji. Asanteni sana.
Visima tulivyovichimba Chamwino tumepata maji mengi kama lita milioni 15 kwa siku. Demand ya Chamwino ni lita milioni 3.5 kwa siku. Kwa hiyo kuna maji ambayo Chamwino wanaweza yakatumia zaidi ya miaka 10 ijayo. Zaidi ya miaka 10 ijayo Chamwino itakuwa na maji ya kutosha. Lakini pia sambamba na hilo nishukuru tu Mheshimiwa Waziri amezungumzia mradi wa miji 28 kwamba Chamwino ni sehemu ambayo itanufaika na mradi wa miji 28, na kupitia mradi huo basi watapata kusambaza maji yale ambayo tumeyapata katika maeneo ambayo hatujaweza kuyafikia ambayo yanahudumiwa na RUWASA. Sambamba na hilo, juhudi ambazo zinafanywa na serikali kwa maana ya juhudi za muda wa kati ni ujenzi wa bwawa la Farkwa katika wilaya ya Chemba. Benki ya Maendeleo ya Afrika imeonyesha nia ya kufadhili sehemu ya mradi huo, na kuanzia tarehe 13 mwezi huu mpaka tarehe 25 tutakuwa nao hapa kwa ajili ya mission ya pili ili kuhakikisha wanapokwenda kwenye bodi yao katika kikao kinachokuja, taratibu zote zinazohusiana na kupata mkopo huo wenye masharti nafuu zinakuwa zimekamilishwa. Sisi upendo wetu kama DUWASA tumekamilisha masuala yote kama tulivyoelekezwa na wizara kwamba compensations zote ambazo zitakuwa kufanyika katika eneo la ujenzi wa bwawa zifanyike, tumekamilisha. Kuhamisha makaburi na kadhalika, vitu vyote ambavyo vitakiwa kuhamishwa vyote tumeshakamilisha, ili wanapokuja kuanzia tarehe 13 tuhakikishe kwamba kila kitu kiko vizuri na tusikose hiyo pesa. Kwa hiyo tunaona kwamba ujenzi wa bwawa la Farkwa inaweza ikawa ni juhudi za muda mfupi za kupata maji katika siku za karibuni. Ujenzi wa bwawa la Farkwa tunategemea kupata maji yasiyopungua lita milioni 128 kwa siku. Hii itakuja kuondoa deficit tuliyokuwa nayo ambayo tunaizungumzia lita milioni 37 kwa siku hapa jijini Dodoma. Sambamba na kwamba mradi wa Farkwa utahudumia jiji la Dodoma, utahudumia pia na Chemba ambako ndiko bwawa litajengwa, lakini upande wa Bahi na upande wa Chamwino. Kwa hiyo mradi huo una component kubwa ambayo inalenga kuhudumia maeneo yote hayo. Sambamba na hilo kuna mradi wa Ziwa Victoria ameuzungumzia kidogo Mheshimiwa Waziri, ambao sasa uko katika hatua ya kufanya feasibility study ili kuhakikisha kwamba sasa na wenyewe unaenda kwenye implementation wa kutoa maji Ziwa Victoria kuleta mpaka Dodoma.